Mke unijui vizuri mimi. Unieleze vizuri. Hivyo wewe ndani ya nyumba hii nani mwanamke nani mwanaume?
Wewe mwanaume, mimi mwanamke.
Wewe mwanamke au sio? Kwa nini mimi ninachokuambia utekelezi? Nakwambia ufunge na Ramadhani imekuja. Kwa nini ufungi?
Siwezi kwa sababu mjamzito.
Uwezi kivipi kati unajua sasa hivi uchumi umeshuka, unaona? Kama uchumi umeshuka nikitafuta shilingi 2000 lazima iliwe jioni, usiwe asubuhi na mchana.
Kwani unavyoenda huko unamtafutia nani?
Sio sababu nakutafuta hela kila jioni.
Ndio siwezi kufunga.
Utafunga. Mimi nani?
Na siwezi kufunga mume wangu.
Mimi nani? Mume wangu. Kwa sasa hivi kidogo tunapata na level hadi kuanza ufupi hadi nini kwa kauli. Sasa nageuka na kwa mrefu tuendane vizuri. Mimi nani?
Mume wangu.
Mume wangu. Niangalie level ya juu, niangalie chini, nimesha mimi unajua chini. Sasa utafunga.
Sifungi.
Kama mimi mmeo utafunga.
Sifungi, nishakwambia.
Ufunge?
Ndio.
Usifunge?
Sifungi. Kwa sababu siwezi, mjamzito nitafungaje?
Mbona kufunga rahisi tu? Kama ukifunga unajua tuna meki bajeti. Sasa usipofunga tuna meki vipi?
Mimi niende dukani nikiona maembe nitakosaje kutaka kuchukua nile?
Na sasa wewe ulo. Wewe leo itabidi ujivumilie ulo.
Ndio siwezi.
Umeona? Ukivumilia ulo ndo na mafanikio na yanakuja. Sababu mimi sasa hivi mwenyewe unaiona hali yangu.
Ndio siwezi kufunga, nishasema. Ndio nakunywa na juisi hapa.
Unafunga ufungi?
Sifungi.
Wewe ufunge. Na maana wewe ukishakuwa kiburi.
Ndio.
Jina ni
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Vipi hali zenu?
safi.
Nini kinaendelea? Mbona nasikia fujo fujo tu na makelele kila kukicha na mwezi mtukufu kama huu?
Ba najua wewe dini kidogo imeingia. Bwana huyu mke wangu tuna matatizo. Unaona? Huu mwezi umekuja. Mwezi wa neema, mwezi wa kuvuna. Kwa nini mke wangu mimi afungi? Unaona? Mimi nachohitaji humu ndani mke wangu afunge tupate baraka. Ndio tatizo lipo hapo sio. Naona kama unaweza kulisuluhisha ile tatizo naomba ulisuluhishe.
Kwani we mwenyewe unasemaje?
Mimi siwezi kufunga kwa sababu ni mjamzito, nitafungaje? Nashinda na njaa.
Sababu.
Aha, umesikia shehe? Hawezi kufunga ikiwa yeye yupo katika hali ya ujauzito.
Umeona? Ujeuri.
Sio jeuri shehe, sio jeuri shehe wangu.
Jeuri.
Dini haitaki hivyo. Mjamzito hawezi akafunga ikiwa na kiumbe tumboni. Atafungaje? Atakuwa na kitesa hiki kiumbe tumboni. Ungekuwa wewe katika hali hii ungekubali? Usingekubali. Shehe, dini ni imani. Kuwa na imani. Usione kama asivyofunga tena kumalizia chakula. Shehe, badilika bwana shehe. Kanzu imekupendeza hivyo, kofia imekupendeza vizuri hivyo. Huyu watakiwa ulitunze tumbo lake, umtunze yeye mwenyewe. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kuchuma na sio mwezi wa kufanya maovu. Katika hali yake haruhusiwi kufunga. Kuna mambo mengi sana namfanya yeye pia yasifunge ukiacha tumbo tu. Kwa shehe, sio vizuri unavyofanya. Kwani shida kubwa ni nini yeye asipofunga? Na akiwa kwenye hii.
Anakuwa ubwabwa mchana.
Kama kula ubwabwa mchana ndo tatizo, basi aliye ndani. Au wewe unasemaje? Shida ni kula mchele tu. Unaona kama vile unaisha.
Tatizo
Vile ni vitu vya kupita na ukishakula hapo vinaenda chooni tu.
akila anaangalia.
Kama shida kila anakutazama inabidi wakati anakula wewe ufumbe macho. Sawa? Basi shehe, peaneni mikono, msamehane kwa yote mliowafanya. Shehe hautaki au? Haya, sema nimekuruhusu mke wangu uendelee kula.
Ila sio ubwabwa. Mkuruhusu mke wangu endelee kula.
Rudia tena, nimekuruhusu mke wangu uendelee kula. Nitakutunza mpaka mwezi mtukufu uishe na katika hali yako hiyo.
Mkuruhusu mke wangu kula na nitakutunza mpaka Ramadhani iishe.
Nimekusikia mume wangu.
Haya, shehe usirudie tena. Huu muda wa kuswali shehe, twende msikitini.
Huku.
Unataka uende wapi? Ndani? Haya, twende.
Na nini yake? Juisi kwa sababu.
Anywe, si ushamruhusu.
Lakini si yote.
La kwanza watu ninia pale